Ilikuwa safari iliyokosa matumaini, ndoto zao zikafifia katikati ya giza nene. Matumaini ya yatima kusoma katika shule inayofundisha kwa ustadi na maarifa makubwa hayakuwahi kuwepo hata siku moja. Ndipo katika siku isiyotarajiwa vichwani mwao, taasisi ya Al Wadood Charitable Group ikazimulika ndoto zao na kuanzisha masomo katika shule ya Laureate English Medium iliyoko visiwani Pemba. Jumla ya watoto yatima 60 wakaanza masomo katika shule ya Laureate. Wafadhili mbalimbali wakawashika mkono na kuwapa tumaini jipya juu ya taaluma zao. Ndani ya muhula wa kwanza haikuwa rahisi. Ni kama ambavyo kifaranga cha kuku kitokavyo katika yai na kuchechemea hatimaye kinatembea. Hata wao ilikuwa hivyo hivyo. Lakini sasa wameshika njia. Maendeleo ya taaluma zao ni kama moto kwenye nyasi kavu. Matumaini ya walezi wao ni makubwa zaidi. Mabadiliko yanaonekana. Hata walezi wanakiri juu ya hilo. Furaha ni kubwa zaidi kwao. Hawahisi tofauti tena kama vile awali walivyokuwa wakihisi upweke. Wanajiona sawa sawa na wenzao. Yatima ni jukumu letu kuwalea na kuwapa wanachostahiki, ikiwemo elimu. Tuwaweke karibu zaidi. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Ramadhan Jande.